Katika maisha yako mtu yeyote ambaye anakuwa anakuja kwako kukushauri kitu, pengine wewe unamdhalau, unamuona hafai, unamuona labda pengine anakuonea wivu. Tuchukulie mfano, kwa mfano binti ambaye unanisikiliza, labda pengine kuna kijana ambaye amekuchumbia. Baada ya kijana huyo kukuchumbia, rafiki yako anamfahamu huyo kijana vizuri kabisa. Kwa hiyo rafiki yako akaona kabisa wewe utapotea kwa sababu kijana huyo labda pengine anamfahamu, labda amesoma naye au anamfahamu tu. Sasa akaja kukushauri labda pengine kijana huyo sio mzuri. Anakuja anakuambia kijana huyu ni mlevi, kijana huyu ana shida mbalimbali, ana mambo mbalimbali ambayo sio mazuri kwa wewe, hautawezana naye. Sasa wewe mtu akija kukushauri, wewe unaona kabisa huyu anakuonea wivu. Kumbuka kwamba tunajua kabisa vya kuambiwa changanya na akili yako. Sasa kuna baadhi ya watu ambao hawapendi kushauriwa. Hawapendi kushauriwa. Ndiyo, ni vizuri sana kama umechumbiwa uweze kumchunguza vizuri huyo mtu ambaye amekuchumbia. Ila sasa kuna mengine yanakuwa yanajidhihirisha kabisa, lakini kwa kupitia hata watu wanaweza wakakupatia baadhi ya dodosi dodosi ambazo zinaweza zikawa ni sahihi kabisa, kwa sababu mtu huyo wanakuwa wameishi nao. Ila sasa kuna baadhi ya watu wengine ambao wanaweza wakukuletea dodosi hizi ili kukuletea shida, kukuletea wewe na huyo mpenzi wako muweze kuachana tu kwa sababu tu labda pengine ya wivu tu, sio kwamba mchumba wako yupo hivyo, hapana. Analeta tu ili kuweza kukufarakanisha kwa sababu anajiona kabisa yeye bado hajapata. Sasa kwa nini wewe upate? Kwa nini wewe peke yako upate? Kwa nini yeye hajapata? Kwa hiyo sasa kuna wengine ambao wanakuwa ni wazuri, wanakuja wanakushauri mambo mazuri, ila sasa kuna wengine ambao wanakuja lengo ni kutaka hayo mahusiano yenu yavunjike. Kwa hiyo sasa kuwa makini sana. Kama unamuomba sana Mungu na unamwamini Mungu, basi Mungu huyo huyo ambaye unamuomba siku zote atakusaidia, atakuonesha huyo ni mtu sahihi au la. Sasa tuendelee tujifunze jambo fulani hapa. Kulikuwa na binti mmoja ambaye alikuwa na familia yake. Binti huyo alikuwa anaishi na baba yake na mama yake. Sasa katika kuishi wameishi, baada ya hapo sasa baba yake huyo binti na mama yake wakawa wametengana. Baba na mama wakatengana. Walivyotengana baba na mama, kumbuka sasa hawa watoto na huyu binti walikuwa wanaishi vizuri sana kwa sababu baba yao alikuwa polisi. Kwa hiyo walikuwa wanaishi vizuri, maisha yao yalikuwa vizuri sana. Ila sasa baada ya baba yao na mama yao kutengana, maisha yakaanza kubadilika. Maisha yao yakawa magumu. Binti huyo sasa ndiye alikuwa anategemewa katika familia kwa sababu binti huyo alikuwa na wadogo zake wadogo wadogo walikuwa wanasoma. Sasa huyo binti ikabidi sasa aanze kujitafuta. Kumbuka na yeye binti huyo hajasoma, yeye ameishia tu form 2 na hakumaliza. Kwa hiyo sasa binti huyu ikabidi aende kuomba kufanya kazi za ndani, kazi za house girl. Ameenda binti huyo kufanya kazi za house girl, amefanya zile hela ambazo alikuwa anapewa huko ambako alikokuwa anafanya kazi za house girl, alikuwa anamtumia huyu mama yake ambaye alikuwa anawalea wadogo zake. Kumbuka mama yake na yeye alikuwa hana kazi yoyote, mama yake alikuwa tu mkulima. Kwa hiyo basi baada ya huyo binti kukaa kuendelea kufanya kazi, baada ya miaka miwili kupita, mama yake huyo binti aliparalyze. Kwa maana kwamba alikuwa hawezi kusimama, hawezi kutembea, hawezi. Yeye ni wa kukaa tu chini. Sasa kumbuka huyo binti yupo mbali, anafanya kazi za ndani huko mbali kabisa. Na huko nyumbani mama yake ameparalyze, lakini pia mama huyo anaishi na watoto wake ambao wapo shule ya msingi. Anawaishi na hao watoto ambao walikuwa ni watoto watatu, wa kike wawili, wa kiume mmoja. Sasa baada ya kuendelea kuishi, Binti huyu ambaye alikuwa anafanya kazi mbali, mwisho wa siku sasa labda pengine yeye moyoni mwake alijiona kwamba amechoka kutoa hela kila siku kumpa mama yake. Kwa hiyo sasa yeye akaamua kukata tamaa, akaona sasa asitoe hela yake tena kumpa mama yake, kwa sababu yeye akilini mwake alikuwa anasema kwamba mama yake anamsumbua. Yaani anamsumbua, anasema kwamba kila kitu anamuomba yeye tu, kwa nini asiombe na wengine? Kwa nini kila hela, kila kitu akihitaji aniombe mimi, mtoto wake mimi? Kwa nini aniombe mimi? Mbona ana kaka zake huyu mama yangu? Mbona ana ndugu zake huyu mama yangu? Kwa nini asiende kuwaomba hawa? Kwa nini asiwaombe? Kwa nini aniombe mimi? Kwa hiyo sasa binti huyo akawa ananungunika kwa namna hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa akajikuta hatumi hela yoyote kwa mama yake. Alikuwa hatoi chochote kwa mama yake. Basi mama yake akawa anaendelea kuishi hivyo, hawezi kutembea, hawezi kufua, hawezi chochote. Watoto wake wale ambao walikuwa wanasoma shule ya msingi ndio walikuwa wanamuogesha mama huyo, ameparalyze, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo wanamuogesha, wanamfulia, wanamfanyia kila kitu. Akitaka kwenda uani wanamsaidia, mwisho wa siku wanamrudisha vizuri. Sasa huyo binti ambaye yupo mbali anaendelea kufanya kazi za ndani, akajiamini sana, akasema kwamba yeye hawezi tena kutoa chochote kwa mama yake, kwa sababu kila kitu yeye ndiye anasakaziwa, kila kitu yeye anatoa. Sasa akasema kwamba anamwacha huyu mama aweze kujishughulisha yeye mwenyewe, aombe hela kwa ndugu, asitegemee tu kwa huyo mtoto wake tu. Kwa hiyo binti huyo akaamua kuendelea kuishi hivyo. Lakini kilichomfanya binti huyo aache, akate tamaa kumsaidia mama yake, anasema kwamba mama yake alikuwa mkali. Binti huyo akisema sina, mama huyo anakuwa anakasirika. Mama huyo yeye anaamini kwamba mtoto wake kila siku hela anayo. Kwa hiyo mama huyo kila siku anaamini binti yangu hela anazo. Kwa hiyo sasa binti huyo anasema kwamba mimi sio kusema kwamba ninakuwa na hela kila siku, kwa sababu hata hela ambayo nayopewa kwa mwezi inakuwa haikidhi mahitaji yangu hata mimi mwenyewe, kwa sababu ninavyofanya hii kazi hata mimi pia ni binadamu na ninahitaji angalau kupata chochote ambacho kitanisaidia, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, ili nijiweke hata vizuri kidogo na mimi niweze kuonekana. Basi mama huyo sasa akaamua kuvumilia baada ya kuona kwamba mwanaye na yeye anajifanya na yeye mkali, mtoto huyo huyo binti na yeye akawa mkali. Mama yake akimwomba hela, binti huyo akawa hatumi. Kwa hiyo sasa baada ya muda muda kidogo, binti huyo yeye aliamini kabisa mama yake hatapona. Kwa hiyo na ndio maana alikuwa hahangaiki sana kumhangaikia mama yake. Na wakati huo sasa yupo na mambo mengine ya kiulimwengu, ana wapenzi wengi huko na mambo mengine anaenjoy. Lakini pia binti huyo alikuwa mzuri sana. Kwa hiyo labda pengine kitu kingine ambacho kilimfanya yeye asiweze kujishughulisha sana kumlea mama yake. Kwa hiyo sasa kwa kuwa yeye alikuwa mzuri, akawa anajisifu sana kwamba yeye ameumbwa vizuri. Kwa hiyo anaweza akaondoka hata wiki nzima, anaondoka anaenda kwa wanaume huko. Kumbuka kwamba labda pengine kama kuna mwanaume ambaye amekuja kwake, amekuja kwenye hiyo nyumba, anakuja na gari, anambeba huyo binti, anaondoka. Kwa hiyo baada ya wiki moja alafu tena anarudi. Kwa hiyo ilikuwa ni desturi ya huyo binti kuendelea kuishi maisha yake ya luxury na kunywa pombe, anakunywa sana. Kwa hiyo maisha yake ndiyo yalikuwa hivyo. Ila sasa yeye moyoni mwake alijua kabisa mama yake huyo hatakuja kupona. Basi mama huyo huko ananungunika na hali yake ile, ameparalyze, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo sasa mama huyo akaongeza imani, imani yake kwa Mungu ikaongezeka, akawa anaendelea kumtumaini Mungu siku zote, akaendelea zaidi. Unajua kama kuna mtu ambaye anapitia changamoto hapa, nadhani unanielewa vizuri. Kama unapitia changamoto kabisa, yani unaona kabisa moyoni mwako kuna changamoto nzito, hapa nadhani utanielewa. Kama mtu ambaye anapitia changamoto anakuwa anaingia kwenye maombi kweli kweli, yani anaingia kwenye maombi kweli kweli, kwa sababu anajijua kabisa mimi kufanikiwa kwangu ni Mungu pekee. Kwa hiyo sasa mama huyu akawa anaendelea kumuomba sana Mungu. Mwisho wa siku sasa Mungu akamsaidia mama huyo, akaanza kupona kidogo kidogo.
Akaanza kupona mguu, mwisho wa siku akafuatia mguu mwingine ukafuata, baada hapo sasa akafuata mikono, na mwisho wa siku sasa akaweza kupona vizuri. Nakumbuka kwamba mama huyo hakutumia dawa yoyote. Ila sasa mama huyo huku anaendelea kupona taratibu, binti huyo bado yeye anajidai, anajiona kwamba yeye hawezi akatoa chochote kumpa mama yake. Kwa hiyo sasa binti huyo akaamua sasa kuolewa, kwa maana kwamba kumbuka huyo mtu ambaye alikuwa ameolewa naye ni hawa tu wanaume ambao ni wadangaji, ambao hawana uwezo wowote. Lakini pia mwanaume huyo alikuwa ni mwanaume ambaye anajihusisha sana na mambo ya kiulimwengu. Yaani mambo ya kiulimwengu kama kulewa sana, kwenda disco na mambo mengine mengi ambayo watu wengi sana wanayapenda na wanayafanya. Kwa hiyo sasa binti huyo alijua kwamba hapa ndio amepata. Na alisema kabisa, ngoja ninaenda kuolewa na huyu, naenda kuolewa na huyu, sasa huyu mama yangu atanikoma. Yaani sitaweza hata kumpa hela yoyote, sitampa hela yoyote, kwa sababu ya kila siku ananiomba mimi tu, kila siku ananiomba mimi tu. Mbona kuna baba yangu mkubwa ana hela nyingi? Mbona kuna mama yangu mdogo ana hela nyingi? Mbona kuna shangazi zangu ana hela? Kwa nini hawaombi hawa? Kwa nini aniombe mimi ambaye sina hata chochote? Kwa hiyo sasa binti huyo yeye alijiamini sana, aliona kabisa hapo sasa amepata. Kwa hiyo aliona hapa amepata mwanaume. Kwa hiyo sasa binti huyo alikubali kuolewa na huyo mwanaume. Hawakufunga hata ndoa. Ni jinsi tu ambavyo watu wanavyoolewa wanaishi uchumba sugu. Kwa hiyo binti huyu sasa ameolewa na huyo kijana. Binti huyo alikuwa hajui kama kijana huyo ni muathirika. Kwa hiyo sasa tunaona jinsi ambavyo kipigo kinavyofanya kazi, laana hiyo inavyofanya kazi. Binti huyo alikuwa hajui kama huyo mwanaume ni mwathirika wa HIV, lakini pia sio mwathirika tu. Kijana huyo alikuwa ni mtu ambaye anajihusisha na mambo ya ushoga. Kwa hiyo binti huyo bado alikuwa hajui. Lakini pia jambo la tatu, kijana huyo alikuwa ni Freemason, ila huyu binti alikuwa hajui. Sasa binti huyo ameendelea kuishi na huyo mwanaume, yeye anaamini kwamba ameolewa na mtu kweli kweli, yaani anaona kwamba dunia yote ni ya kwake yeye. Kwa hiyo ameendelea kuishi, ameendelea kuishi. Mwisho wa siku sasa binti huyo akawa anaanza kuumwa. Ameishi kwa huyo mwanaume sasa, kuna baadhi ya dalili ambazo alizipata kwenye mwili wake. Kwa hiyo akajikuta anaumwa. Kwa hiyo baada ya kuumwa sasa, huyo mwanaume akamwambia aende hospitali. Binti huyo akasema sawa. Basi kuna siku ambayo ilifuata akaamua kumpeleka hospitali. Binti huyo ameenda hospitali, ameenda kupima. Cha kwanza kabisa ambacho alikuwa nacho, cha kwanza kabisa ni HIV, lakini cha pili binti huyo alikuwa mjamzito, lakini pia cha tatu binti huyo alikuwa na maambukizi, kwa maana kwamba alikuwa na magonjwa mengine ambayo yanasababishwa na ngono. Kwa hiyo sasa binti huyo kwa kweli hakuamini kabisa. Na baada hapo sasa akawa anajiuliza, sasa haya magonjwa yote nimeyapata wapi? Matatizo yote haya nimeyapata wapi? Mwisho wa siku sasa daktari ikabidi sasa aamue, akasema kwamba basi na huyu mwanaume inabidi afanyeje? Apime. Sasa baada ya daktari kusema hivyo kwamba mwanaume na yeye inabidi apime, mwanaume huyo akamkonyeza daktari. Alivyomkonyeza akamwambia kwamba mimi naomba nikupe hela. Kwa hiyo kijana huyo akampa daktari hela, alimpa milioni 1, akamwambia naomba mwambie huyu binti mimi sina ugonjwa wowote. Kwa hiyo vipimo ambavyo vitakavyokuwa vinatokea hapa vijitokeze kwamba mimi sina ugonjwa wowote, sina maambukizi yoyote na sina ugonjwa wowote. Kwa hiyo sasa daktari akajifanya cha kujifanya, yani akajifanya kama anaenda kumpima huyo mwanaume. Amempima, amemaliza. Mwisho wa siku sasa akatoa majibu akasema kwamba mwanaume hauna shida yoyote, hauna tatizo lolote na hauna ugonjwa wowote. Kwa hiyo sasa baada ya daktari kufanya hivyo, kusema hivyo, Mwisho wa siku sasa, ili kijana huyo asionekane na ugonjwa wowote. Kwa hiyo kijana huyo alimpa rushwa daktari, na daktari huyo alikubali ile rushwa. Kwa hiyo daktari akapokea zake milioni 1. Mwisho wa siku sasa mafarakano yakaendelea. Kwa hiyo jambo gani ambalo unajifunza hapa? Jambo ambalo unajifunza hapa, cha kwanza kabisa, binti, kama unataka kuolewa na mwanaume ni vizuri sana umjue vizuri. Mjue vizuri kama ana magonjwa ambayo anayo, mjue vizuri. Lakini tunaona baada sasa huyo binti kupewa kipigo chote hicho, binti huyo akajikuta sasa hana sehemu ya kwenda. Kumbuka kule mama yake alishamkashifu, akasema hamtumii hela yoyote, kwa hiyo alijiona yeye ndo yeye. Kwa hiyo sasa na kule tunaona mama yake amepona kwa uwezo wa Mungu. Mungu amefanya muujiza, mama huyo amepona. Na mama huyo alivyopona tu pap, mwisho wa siku mama huyo akabahatika kuendelea kufanya kazi. Kuna kazi ambayo alikuwa anaifanya, kazi ofisini, alikuwa anafanya ofisini. Mwisho wa siku mama huyo akapata mume. Mume huyo na yeye alikuwa ni mwanaume ana kazi kubwa. Kwa hiyo sasa mama yake huyu binti alikuwa na hela, alikuwa na uwezo kweli kweli. Na ukirudi kwa binti, binti maisha yake ni ya shida. Kwanza ana HIV, pili ana ujauzito, tatu ana magonjwa mengine ya ngono. Kwa hiyo sasa kwa kweli ilikuwa shida. Binti huyo kwa kweli alijilaumu sana. Akasema yani bora hata nisingemsemea mama yangu hivyo, bora nisingemsema mama yangu, lakini pia bora hata ningekuwa namtumia mama yangu hela. Binti huyo alikuwa hana mwelekeo. Hana mwelekeo, alikuwa haelewi anafanyaje. Mwisho wa siku sasa akajikuta anaenda tu kwa marafiki zake, anatangatanga. Akienda kwa rafiki huyu, rafiki huyu anamkataa. Kila kwa rafiki ambaye anaenda, kumbuka mwanzoni walikuwa wanaishi tu vizuri, hao marafiki wanaenda wote, wanakunywa, wanalewa, wanaenda wanacheza disco, wanarudi, wanaenda wanaenjoy mambo yao huko, wanarudi. Hao hao marafiki ambao siku zote walikuwa wanaambatana nao. Sasa leo hii binti huyo amekuja ana shida, ana magonjwa. Leo hii sasa binti huyo anakataliwa na kila mtu. Sasa hiyo ni laana kabisa kutoka kwa mzazi. Sasa jambo hili ni lazima uweze kujifunza. Mzazi ni mzazi tu. Mzazi ni mzazi tu. Jifunze kuishi na watu vizuri ili mwisho wa siku na wewe uweze kusaidiwa pale ambapo mwenyewe unakuwa huelewi mtu ambaye atakusaidia. Kuna watu wa Samaria ambao watainuka kuja kukusaidia. Kwa hiyo ishi na watu vizuri, hata kama ni mzazi wako, marafiki zako na watu wengine, ishi nao vizuri kwa sababu hujui kesho yako.